Mimi nilikuwa na mambo machache sana ambayo nitasema hapa. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, niagize wizara yetu ya afya isimamie maandalizi yote yale ambayo umeyasema hapa juu ya hadhi na heshima ya kada hii. Inawezekana sana tukayasema haya sana, kila mtu akayazungumza, lakini tusipoyasimamia hayatakamilika. Ningependa sana nitoe muda ndani ya kipindi kifupi jambo hili lile ambalo mnaweza kulimaliza katika ngazi ya wizara, malizeni kwa haraka. Msilolimaliza lileteni serikalini kwa hatua nyingine haraka zifuatazo. Mimi binafsi nimetembelea hospitali na vituo vya afya, lakini kwa hawa nimetembelea hospitali, nimekwenda maeneo mengi, wengine mtakuwa mashahidi. Lazima tutafute namna ya kutoka kwenye tatizo hili. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri na timu yako, kaeni chini ndani ya kipindi kisichozidi miezi 3 kutoka leo, tuone hatua hii imefika vipi. Nimeambiwa kuhusu maslahi yao hapa. Wametaja hapa posho zao, overtime zao. Kama mtu anaingia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, yani 24 hours, halafu zile stahiki zake hazipati. Niagize tena hapa Mheshimiwa Waziri, wewe ndio tuliokupa dhamana ya wizara hii, ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kutoka leo, nataka nione posho zao zote wamelipwa hawa. Na kama utakuwa na tatizo la fedha, Mheshimiwa Waziri na timu yako, naomba uripoti ofisini kwangu, tutatafuta utaratibu hawa vijana wapate fedha. Hatuwezi kumwacha mtu anafanya kazi hivyo, halafu sisi tunataka kazi lakini yale anayostahiki yeye hatuyafanyi. Hili jambo nisingependa hata Mheshimiwa Rais alisikie kusema la kweli. Nadhani tungelimaliza katika ngazi zetu hizi. Siamini Wizara ya Afya kama tunashindwa kulikamilisha hili. Kwa hiyo nitataka taarifa rasmi ya maandishi, Mheshimiwa Waziri, na mimi nitafuatilia kwa namna ambavyo nafahamu, nione vijana hawa wamelipwa fedha zao ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kutoka leo. Imezungumzwa issue ya semina, exposure nyingine. Haya ndugu zangu ni mambo ya kujiongeza. Basi wizara tuandae utaratibu wa kuwafanyia seminars, kuwatafutia namna ya exposure. Si lazima kwenda wote. Siku hizi nafasi nyingi tu zinatoka. Liangaliwe hili, liangaliwe. Haiwezekani na haitawezekana kuendelea kuishi katika maisha haya ambayo tunaishi. Tunakusudia hichi kitengo sote tunakubali ni muhimu sana. Lazima tushughulikie haya mambo yao. Wakati natembelea mabanda pale nje, niliambiwa hawa wana kifaa kimoja thamani yake $4,000 kimoja Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, tuangalie utaratibu, lazima vifaa hivi tununue. Si kweli kwamba sisi $4,000 maana yake tunazungumzia milioni pengine 11, si ndivyo? Kwa hiyo mkurugenzi mkuu uko hapa, nataka kuona vifaa hivi vinapatikana, na mkikwama tafadhalini, mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, nawakaribisha sana ofisini kwangu, mje tuone namna gani tutapata fedha. Haiwezekani tuwe tunasafiri kila siku, ukiangalia ukiita unaambiwa mkurugenzi huyu hayupo, huyu yuko wapi? Pesa za kusafiri tunazipata, lakini pesa za kununua vifaa hatupati, pesa za kuwalipa hawa hatupati. Hiyo kitu haiwezekani. Naomba twende tukasimamie jambo hili. Sasa Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi mkuu uko hapa, hizi salamu naomba pia zifike kwa katibu mkuu.
Hichi kitengo kisiachwe kama mtoto yatima. Sawa eh? Maana huyo mtoto yatima tunamshughulikia. Maana unasema yule mtoto yatima alikuwa hana watu. Hakuna mtu hana watu. Lazima tuhakikishe wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri. Lakini niagize na la mwisho, Mkurugenzi Dr. Ali Saidi huko hapo. Najiuliza Mheshimiwa Waziri, kwa nini SUZA, chuo cha serikali, mahitaji haya tunayo, kwa nini wasisomeshe hii kada? Maana kama hatuna vyuo vya binafsi ambavyo vimesomesha, lazima tupate hawa watu. Nadhani SUZA muangalie hili jambo, tuanze sisi, halafu private sector wakishakaa vizuri, basi tutaendelea nao, wala sisi hatuna tatizo. Maana wao wangekuwa wanafanya tunawapata, wala hakuna shida. Lakini leo nataka kuajiri hawa watu hawapo. Sasa nadhani hili SUZA mlichukue, mwende mkaangalie. Mimi najua ile mitaala mnayo, Dr. Ali utaalamu mnao, kila kitu mnacho cha kutosha, ili jambo liweze kukamilika kwa haraka. Na nitapenda sana nipate mrejesho, maana kule nako unaweza ukapeleka wakakuletea mambo mengi sana. Mheshimiwa Waziri, naomba tulisimamie hilo, tuelewe nini kinaendelea ndani ya kipindi kifupi, tujue tunakwenda katika direction ipi.